Watu wanaosaidia watu wengine. Ukiona mtu amekusaidia, amekupa pesa mara ya kwanza, mara ya pili, sio kwamba ana pesa nyingi sana ambazo zimekosa kazi, naye ana mahitaji yake, lakini wakati mwingine anajinyima ili asaidie. Jua ya kwamba alisukumwa na moyo wa upendo na moyo wa huruma. Hawa watu sababu sio matajiri, lakini wana moyo wa kusaidia, wanahitaji kuombewa. Ombea yule ndugu yako ambaye amewahi kukusaidia au anakusaidiaga kitu fulani, amekusomesha, amekulipia pesa za hospitali. Jua kwamba pesa hizo hazikukosa kazi, naye alijinyima akakusaidia sababu ana moyo. Mthamini huyo mtu, na siku akishindwa kukusaidia usichukulie kama msaada wake kwako ilikuwa haki yako. Ni msaada. Huyo mtu ana watoto wake, ana mke wake, ana mume wake, yani ana nyumba yake ambayo anatakiwa ahudumie, lakini amekusaidia wewe. Mthamini, amekusaidia hata kama ni ndugu yako, ni mjomba wako, ni baba yako mdogo, amekusomesha. Jua kwamba amekusaidia, sio haki yako, hana deni yako, amekusaidia sababu ana moyo. Mthamini huyo mtu.
Bienve